Ladies and gentlemen, and guess what? Yee, JB, inakuwaje mzee baba?
Oh, busy. Shwari, mambo vipi?
Shwari bwana Tanzania, ladies and gentlemen, tuko na Fafa Founder.
Kama kawa.
Mambo vipi?
Founder.
Shwari, mzuka mwingi ba, umekuja kwa JB. Sasa JB inakuwaje?
Yes. Fresh.
Shwari eh?
Yeah.
Ah, Mr. Manager nani?
Hey, bro.
Z Sound.
Naitwa Mwanamboka _255.
Yes.
Yes,
Producer Founder.
Meneja wa Ivo.
Manager wa Evolve. Okay. Founder nimemkuta hapa Clouds TV. Umeona transmission hapa ofisini kwa JB, amekuja kukutana na JB.
Yeah.
JB yeye ni mhusika wa kuzichapa ngoma, umeona, mzee wa kutoa mashavu kwa vijana.
Kali. Kwa vijana.
Yes, music videos zote huwaga lazima zifike kwa JB, alafu JB azisababishe kupitia Clouds TV kuwafungulia kina Founder dunia.
The new generations. What it is.
Bana, imekuwaje ziara ya ghafla ya Founder?
Ziara ya Founder of course ametoka Kigoma na nimekuwa ni mmoja kati ya watu ambao nashukuru Mungu kuweza kumfahamu Founder before hajaanza kushine kwenye mitandao ya kijamii, na imekuwa ni baraka zaidi kwa siku ya jana kuunganisha na timu yake hii hapa.
Okay.
Huyu hapa ni Mwanamboka, ni mmoja kati ya kijana ambaye alianza kumrekodi ile clip ya kwanza kabisa ya Founder, ile interview ya kwanza ni presenter wa online.
Ah, ile interview. Ah, ni presenter.
Inaitwaje TV yetu?
Karibu sana mjengoni.
shukrani sana.
Inaitwaje ile?
Alobo Vibe TV.
Yes. Kwa hiyo baada ya kuwasiliana nao tuka arrange, mara baada ya kupata ile ofa ya Babu Tale, kwa tukapambana juu chini kijana aweze kufika mjini, kwa kijana akawa ameweza kufika mjini. Umeona?
Okay.
Yes. Na bosi wangu huyu hapa, moja kati ya mdhamini mkuu naweza nikasema hivyo wa safari hii na kuhakikisha hao vijana wanakaa hapa mjini Dar es Salaam na kuhakikisha huyu kijana anatimiza ndoto zake.
Kwa safari hii. Okay.
Na hivi leo amefika hapa Clouds kwa ajili ya kuweza kuangalia mipango mingine endelevu na kuangalia projects tofauti tofauti ambazo kijana wangu Founder tunamfungulia dunia na kwa unachotaka. Na hapa ndo Clouds.
Naona mangoma yake yanachezwa Clouds TV mfululu.
Clouds TV kama unavyoona, of course, Founder ngoma yake hapo itafuata muda si mrefu.
Au sio?
Umeona? Yes, kama vile ameikodi hivi Clouds TV. Lakini kwa sababu ana talent, huwezi kuzuia talent. Mimi siku zote nasema kwamba kijana yote ambaye mwenye talent huwezi kuizuia talent yake. Popote pale itachipukia na itaonekana. Na hivi leo Founder yuko hapa kwa ajili ya kuweza kutimiza ndoto zake za kuweza kufanya muziki. Namtabiria makubwa sana huyu kijana. For real.
Okay.
Watu hawawezi kuelewa tu stock ambazo yuko nazo za music ambazo yuko nazo. Na stock kubwa sana na ya kuaminika, the real package of business ya muziki wa Bongo Flava, na Bongo Flava kuwa mikono salama, basi yote iko hapa. Naamini macho na masikio wa Tanzania wanasikilizia kijana kulingana na ile ofa ambayo amepata kwa Babu Tale ya kutengenezewa audio na video, itakuwaje?
Okay.
And then sisi wote tunasikilizia. Sasa hivi Babu Tale yuko Marekani, tumewasiliana naye na ametuambia kabisa kwamba by Monday atakuwepo hapa na tutaonana naye ili kijana aweze kutimiza ndoto zake.
Sawa sawa. Founder, unajisikiaje leo kutembelea studio za Clouds? Maana wewe umetembelea jikoni kabisa ujue.
Do, yaani niseme nimejisikia vizuri sana na nimependa sana maana sikuwa natarajia kitu kama hichi.
Okay.
Ya ndio.
Sawa sawa. Na tuambie Watanzania, kwa nini unajiita Founder?
Ya, mimi najiita Founder kwa sababu kwanza tuseme founder ni mwanzilishi wa kitu fulani. Kwa hiyo nilijiita Founder tuseme hapo before hapo nilikuwa naimba muziki wa R&B na hip hop. Kwa hiyo ndo nikaamua kujiita Founder TZ kwa sababu hapa kwetu hapakuwa mtu ndo anaimba huo muziki wa R&B na hip hop. Kwa hiyo nikaamua kujiita Founder TZ.
Ah.
Yeah.
Sawa sawa. Ilikuwa moja kwa moja ilikuja kwako tu ukaamua bana mimi ni Founder.
Ndio.
Mwanzilishi.
Ndio.
Sawa sawa. Una umri gani?
Na umri wa miaka 14 hivi. 14. 14.
14. Unasoma?
Nasoma ndio.
Unasoma shule gani?
Du, yani
Eh?
nilikuwa nasoma Kifaransa huko ambako nilikuwa. Huko.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa bwana, goma la Founder hili hapa Clouds TV. Founder, umesema uko form 2.
Ndio.
Umezaliwa wapi wewe?
Mimi ni mzaliwa hapa hapa, lakini nimezaliwa kamili Nyarugusu.
Umezaliwa Nyarugusu.
Nyarugusu. Ndio.
Ah, kambini pale Kigoma.
Ndio.
Sawa sawa. Na wazazi wako wana asili ya wapi?
Nini?
Wazazi wako wana asili ya wapi?
Haya. Mzazi wangu wa kiume ana asili ya Kikongo, wa kike ndo ana asili ya nani? Ya Mtanzania.
Ah, sasa wewe Tanzania ni kabisa bwana. Kabila gani mamako?
Siwezi nikajua sasa. Ndio.
Lakini wa pale pale Kigoma.
Ndio.
Okay. Una eh? Kumbe Manyema. Wewe ni ndugu yangu bwana. Eh, mimi mwenyewe pia Mmanyema. Manyema Mpare, yani nimechanganya kama wewe. Muziki wewe umeanza lini?
Muziki nilianza kitambo kidogo.
Eh?
Nilianza kitambo kidogo, nilianza 2021.
Ah, umeanza
2021.
2021. Sawa sawa. Ulianza wapi? Studio gani?
Nilianza tu kwa bla zangu hapa.
Ah, kwa producer hapa, Mr. Producer. Sawa sawa. Na wakati unaanza, kitu gani ambacho kilikuwa kinakupush? Nani alikuwa anakuinspire wewe kufanya muziki?
Hiyo kipindi ilikuwa ni shida sana. Nilikuwa bado sijapata watu wa kunipush.
Okay.
Yaani nilikuwa nafanya ya hivyo hivyo tu yani tuseme. Ndio.
Zile za kuna nini? Na uliokuwa unafanya nao muziki walikuwa ni wana umri wako?
Walikuwa na umri wangu tuseme.
Okay. Wa miaka 10 na sasa hizi una miaka 14, kwa hiyo miaka 3 nyuma ulikuwa na miaka 11. Wenyewe wanafanya nini sasa hivi?
Nao wanafanya kazi nao.
Wanafanya muziki? Wamesha rekodi na wao?
Siwezi nikajua sana ratiba zao.
Ah, okay.
Ndio.
Sawa sawa. Na kwenye kufanya kwako muziki ni wasanii gani ambao wamekuinspire?
Nini?
Wasanii ambao wamekuinspire, yani wao ukiwaona ukisikiliza kazi zao ndio walokufanya yani na wewe upende pia zaidi kuimba na kuexpress feelings zako kupitia muziki.
Wa kule kule au wote?
Wote wote kwa ujumla.
Mimi muziki kwanza ni kitu ambacho nilikipenda.
Eh.
Yeah, ni kitu ambacho nilikipenda na nilijikuta tu nakipenda, kwa hiyo nikaanza kufanya.
Nani anakuandikia muziki yako?
Mimi sometimes najiandikia mwenyewe. Najiandikia mwenyewe, nampelekea tu blaza.
Studio.
Yeah, nampelekea blaza fulani hivi. Nampelekea blaza ngoma itakuwa hivi na hivi. Kwa anasikiliza, akishasikiliza anasema dogo, hapa hii kitu toe, hii kitu weke.
Okay. Sawa sawa. Kule kitaani bi mkubwa yeye anakuchukuliaje sasa Founder kama msanii?
Tuseme tu ananichukulia kawaida, kajua mimi ni mwanae.
Okay.
Ananichukulia kawaida tu.
Anakuita nani nyumbani?
Anaitwa Bya Mungu Lodi.
Nani?
Bya Mungu Lodi.
Bia?
Bya Mungu Lodi.
Bia Mungu. Okay. Ah, Bia Mungu. Muziki yako anasikiliza?
Anasikiliza.
Okay. Sawa sawa. Na umezaliwa ngapi kwenu?
Tumezaliwa watano.
Watano. Wewe wangapi?
Wanne.
Wewe mtoto wa nne. Kaka zako nao wanafanya muziki?
Hapana.
Ni wewe tu. Ah, bwana, sio mchezo. Kuna huku umedondoka zako Dar es Salaam kama hivi. Nini matamanio yako kwenye career yako?
Mimi nataka niwe mtu mkubwa sana. Kwa hiyo nataka niende viral sana, ndio matamanio yangu.
Unataka
Nataka niende viral sana.
viral. Okay. Sawa sawa. Na tayari umeshakutana na wasanii wenzako?
Wasanii wenzangu hapa bado.
Hujakutana na msanii yeyote?
Ndio.
Je, kule Kigoma ushakuja wasanii kwa kukutana nao?
Bado.
Hujawahi. Ushaikuhudhuria show ya msanii yeyote wa Bongo Flava?
Bado.
Kwa hiyo unaziangalia tu YouTube.
Ndio.
Okay. Sawa sawa. Lakini ushaikuhudhuria show za bendi?
Show za bendi sijui kuna kipindi fulani nakumbuka. Ndio.
Bendi gani?
Ilikuwa inaitwa Talent, sijui Talent Music.
Talent Music Band ambayo ina wasanii gani?
Ina waimbaji wawili tu.
Sawa sawa. Na kule shule mnaposoma unapenda masomo gani zaidi? Yaani
Kule shuleni napenda kipindi sana, kipindi ambacho napendelea sana ni kipindi cha Kiingereza tuseme.
Okay. Ah, wewe unakwenda kimataifa wewe. Na Kifaransa unakijua?
Kifaransa hapana, sikijui.
Bado hujakijua vizuri.
Yaani sio tu kusema sijakijua, sikijui yani.
Ah. Sawa sawa. Na nini matarajio yako sasa kwenye upande wa masomo?
Matarajio yangu mimi nitasoma kama kawaida tu. Nitasoma na nafanya kazi kama. Nitasoma na nafanya kazi tu.
Au sio? Sawa sawa, safi sana. Basi fresh. Mimi nataka nikupeleke kwenye studio ambayo wasanii wakubwa wote wa Bongo Flava safari zao ndo zimeanzia hapo, na wewe unaenda kuangalia studio hiyo na kupeleka hapa hapa Clouds. Umeona juu Clouds FM, unaenda kuiona, then tutadiscuss mengine huko juu. Sawa, twenzetu.
Asante sana.
Twende. Twende baba. Banguza nikupeleke juu Clouds FM.
Haya, poa.
Nikamkalishe kwenye kiti alichokaa mfalme wa Bongo Flava King Kiba, kiti alichokaa Diamond Platnumz, wote Rayvanny. Humu ndio studio ambako wasanii.
Sasa
Twende twende kamsalimie Titi. Twende.
Karibu.
Mambo Titi.
Poa, vipi?
Safi bani, nimemleta Founder, unajua?
Nani?
Founder.
Founder.
Eh.
Jina lake sio geni ila mwenyewe simfahamu.
Ukisikia wimbo wake utamjua.
Eh.
Eh, unaitwa Nitatokaje. Founder, hizi mic umeziona hizi? Ndiko ambako wametobolea wasanii wote ambao wewe unatamani uwe kama wao. Mic hizi. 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 Njoo ukae kwenye kiti, ukae karibu upate baraka zao.
The next superstar.
Yes.
Founder.
The next what?
Superstar. The next superstar. Safari yake huyu ina relate na safari ya baadhi ya wasanii. Ukimzungumzia msanii kama Aslay, the way alivyoweza kutoka, kuzungumzia Dogo Janja alivyoweza kutoka, wale wote safari zao
Zimeanzia hapa.
zinaanzia hapa, na Founder ni moja kati ya watu ambao wanapata hizo nyayo. Kwa hiyo amekaa
Mr. Blue amekaa kiti hicho hicho. Aslay kakaa kitu hicho hicho. Mbosso kiti hicho hicho. Diamond kiti hicho hicho na mic hiyo hiyo. Alikiba mic hiyo hiyo. Nani tena mwingine?
Harmonize, Harmonize.
Eh? Harmonize mic na kiti hicho hicho ametobolea. Na leo hii, ladies and gentlemen, Founder kwenye kiti hicho hicho utakuja kutoboa.